Hawajui tutapanga namna gani biashara.
Katika maadhimisho ya miaka 15 ya katiba, Chuo Kikuu cha Kabarak kimezindua vitabu viwili vya kipekee, kimoja kikichambua kwa kina safari ya katiba ya Kenya na kingine kikitafsiri katiba kwa lugha tofauti tofauti ili kuongeza ufahamu na upatikanaji wake. Akizungumza katika kongamano hilo la siku mbili, rais wa chama cha mawakili nchini LSK Faith Odhiambo alikosoa msukumo wa kufanyia katiba marekebisho, akisema kwamba ni halisi kubadilisha katiba hiyo ambayo bado haijatimiza kikamilifu ahadi zake.
Has engaged in looking at the Bill of Rights, and they have critiqued all the articles that talk about the Bill of Rights. And this was done by the lecturers and the students. The first book is on an article-by-article review of the Bill of Rights. Second book, which was edited by Professor William Mutunga, Chief Justice Emeritus, is one that would like to translate the Constitution into the various languages spoken by the Kenyans, because we want them to own. You see, if you have something spoken in your language, it gets to the heart, and that is the intention of that book.
We've only done 10% of the Constitution. And we've done that by establishing institutions of governance. We've done that by establishing institutions of accountability. I think we are almost 80% not done what you're supposed to do.
We also see attempts to change the Constitution. And the question, are we changing the Constitution to fit those who are not contemplated when the Constitution was made? Or are we changing the Constitution to water down the rights once the courts have pronounced themselves to protect the Constitution?
Na mtazamaji, sasa tuangalie